Balozi wa Tanzania nchini Uganda, Meja Jenerali Paulo Kisesa, amesema ameridhishwa na kasi ya ujenzi wa mradi wa bomba la mafuta kutoka Hoima kuja Tanga, ambapo kwa asilimia 50 bomba zitakazotumika kwenye mradi zinaendelea kutandazwa. Akizungumza alipofanya ziara yake ya siku moja mkoani Tanga ya kukagua na kutembelea kituo kikubwa cha Chongoleani, amesema ameridhishwa na kasi ya ujenzi inayoendelea, huku akiwapongeza wakandarasi wa vituo vyote vinavyopitiwa na mradi huo hapa nchini.
Kila sehemu ambayo nimeenda kwa hatua iko vizuri, na tukaona mabomba ambayo yameletwa kwa kweli yameshafikia, naweza nikasema ni nusu ya mabomba ambayo yatatandazwa kutoka hapa mpaka Hoima, imeshafikia nusu, asilimia 50 nina uhakika yamefika, kwa sababu wamesema yakitandazwa yanaweza yakafikia kilomita 700 na urefu wa kutoka hapa ni kilomita 1443. Kwa hiyo ukiangalia kama yako 700 ni nusu ya mabomba. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba huu mradi utakamilika.
Msimamizi wa kambi ya Chongoleani Reni Bezian kupitia kampuni ya DOCG amesema kuwa tayari kufikia sasa wameshafikia asilimia 20 ya utekelezaji wa mradi, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa mapipa manne yaliyopo kwenye hatua ya awali ambayo yatakuwa na uwezo wa kuhifadhi mafuta lita milioni 4.
Our main focus is to complete all the civil work foundation before the heavy rain. So we are deploying max of our effort to achieve that. And so far so good. I will say we are on track to deliver the project on time, and we are deploying all our effort to achieve this target. So today target is still early 2026 to deliver the project.
Kwa niaba ya serikali ya mkoa, mkuu wa wilaya ya Tanga Jafar Kubecha amesema wataendelea kulinda mradi huo na kuwasaidia wakandarasi pale watakapohitaji msaada kwa lengo la kuhakikisha lengo la serikali linatimia.
Tunaendelea kupongeza juhudi za kiongozi wetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri ya mahusiano ambayo anaiendeleza, lakini vile vile Mheshimiwa Rais wa Uganda. Kwa hilo sisi Wanatanga tunajivunia. Yote hii ni kuonyesha utayari wa serikali ya Uganda kuhakikisha kwamba mradi unakamilika na kunufaisha nchi zote mbili. Kama Tanga tutaendelea kulinda juhudi hizi zinazofanywa na viongozi wetu wakuu wa nchi kuhakikisha kwamba bomba hili linakamilika kwa wakati ili iweze kuwa na tija kwa nchi zetu zote mbili na kwa wananchi kwa ujumla.
Kambi hiyo mpaka sasa ina jumla ya wafanyakazi 1011, zaidi ya 800 wakiwa ni wazawa, wakiwemo wenye ujuzi 573 na wasio na ujuzi 284. Kutoka hapa maeneo ya Chongoleani mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.